Wa awamu ya tatu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aweze kutoa salamu.
Mambo mambo poa, bomba sana. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu na viongozi na wananchi mliopo, kama alivyotangulia wazee wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kutualika na kutushirikisha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Ndoto inatimia. Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hilo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni. Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi kwa baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali, mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyewe mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam sisi wa Pwani tukubali? Myaondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo, na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam, ndio wakajenga lile jengo. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia tangu hapo. Wakati wa baba wa taifa akachagua Chamwino, akajenga Ikulu. Na kwa hiyo wakati wote wazo ilikuwa makao makuu ni Dodoma, lakini design walioitayarisha ya makao makuu ya Ikulu ni pale juu Chimwaga. Imejengwa pale makao makuu ya chama, lakini pia ilikuwa Ikulu inajengwa pale. Mimi nilipokuwa rais, kwanza tukafanya uamuzi kwamba tunataka kujenga chuo kikuu kikubwa kuliko chote hapa nchini. Tuanzie pale kama nucleus yetu ya chuo kikuu na tujenge around pale. Tukawapatia pale hekta 6,000 nadhani, karibu eka 15,000 hivi zinakaribia. Sasa baada ya uamuzi ule kwamba palipokusudiwa kujengwa Ikulu, makao makuu ya serikali,